Subai mupesi mutazamaji ya Watema Madini TV, na leo ni moja la surprise kubwa sana tumekuletea Watema Madini TV. Ni mwendo ule ule tu, yaani ukiendelea kusubscribe, kulike na kucomment, basi unaendelea kupata habari moto moto za wasanii. Na kama kawaida niko na timu Sunda, inaitwaje? Timu Sunda Sunda.
Zunde Zunde.
Timu Sunde. Yaani mambo ni hivi, na tunapiga mastori na kujua mawili matatu kupitia industry ya comedy, yani ama tunasema hii ni bongo movie, inakuwa inapendeza zaidi. Yero Subai, msima kabisa.
Naam, naam. Bwana, mimi mzima wa afya.
Ndio tunatamani kujua majina yako halisi, unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi kabisa naitwa Simon Mkinga Dagobet. Lakini jina ambalo linajulikana la kutafutia ugali bwana najulikana kama Dume la Pwani.
Dume la Pwani.
Yes.
Na kwa nini uliamua kujiita Dume la Pwani?
Hili jina lilitokana kwa sababu ya movie.
Movie.
Kuna movie ilikuwa inaitwa Dume la Pwani, kwa hiyo mimi nilicheza kama huyo Dume la Pwani. Sasa baada ya kutoka pale nafikiri ndio nikawa nimebebwa hivyo hivyo na style ya kuongea. Basi ndio nikaanza kuitumia hapo hiyo style. Kwa hiyo style kuitumia na jina likawa linatumika hilo Dume la
Hebu tukumbushe kidogo Dume la Pwani, ulikuwa unachezaje? Hebu tukumbushe kidogo yani.
Bo, bwana wewe mbona wataka kunifuatilia ndugu yangu wewe, eh? Wataka kunijua kiundani zaidi la Nasuma kweli vitu kama hivyo.
Na upesi mtazamaji wa Watema Madini, Dume la Pwani ndio tuko naye leo, na anakuja kutupa mastori mawili matatu na kukujuza juu ya yeye, kazi zake, mambo yake kuhusiana na mambo ya sanaa. Hebu tuambie, sanaa ulianza mwaka gani?
Mimi aisee sana nakumbuka nilianza mwaka 96 nikiwa darasa la 4 katika shule ya msingi Lumumba.
96.
Sikuwahi kufikiria kama najua kufanya wala nini. Nilikuwa niko darasani, kulikuwa kuna tamasha moja enzi hizo chuo kikuu, tamasha la watoto. Shule tofauti tofauti za msingi wanachukuliwa wanapelekwa huko.
Okay, na hii staili ya Dume la Pwani, yani uliitoa sehemu gani? Kwa sababu tunajua pwani ni kubwa, aidha kuna sehemu na sehemu ndio huwa wanazungumza hivyo. Ni watu wa namna gani ambao wanazungumza hivyo, ama ni watu wa pwani gani ndio wanazungumza hiyo hivyo ambapo unazungumza wewe?
Hii bwana inatokea Tanga. Kuna kabila moja wanaitwa Wadigo.
Wadigo.
Ndio wanaongea.
Na nani alikushauri utumie hizo, au ni kabila lako wewe?
Mimi sio kabila langu. Mimi bwana mimi ni mwenyeji wa Songea, ni Mngoni.
Hadi Mongoni
Ila wakati naandikwa hii movie ya Dume la Pwani, sababu niliandikaga mimi mwenyewe. Na kuna mshikaji wangu mmoja msanii mwenzetu anaitwa Masantula.
Masapotula.
Yeye ndiye alinishauri bwana, itabidi wewe ndo ucheze, kwa sababu alishawahi kunisikia kuna siku niliongea hivi. Sikuwahi kujua kama naweza kuongea vile. Yeye alinishauri na nisikilizaga sana nyimbo zile za Wagosi wa Kaya. Sasa ile Dr. John anatumiaga lafudhi hii. Nikapita basi ikaonekana fresh.
Madini ya uhakika.
Nataka kujua kwamba kuna changamoto zipi ambazo unazipitia wakati unaandaa hiyo movie.
Changamoto zipo. Wakati tunaandaa Dume la Pwani, changamoto tulikutana nazo labda kama kwenye kuhitaji casting. Kulikuwa kuna cast tunazihitaji, lakini sasa uwezo wetu kipindi hicho na kipato chetu kilikuwa hakiwezi kupata zile cast. Kwa hiyo ilibidi tuchukue baadhi ya watu ambao bwana wewe utacheza hapa, utacheza hapa, pamoja tulikuwa sio nani wetu. Changamoto zingine hizi za kisanaa ambazo zipo zinajulikana, mfano soko, sanaa yenyewe kwa inaonekana kama inafifia, pamoja watu wanasema sasa hivi narudi. Basi
Unafikiri kitu gani kiweze kufanyika ili soko liweze kukua ama hii sanaa iweze kukua na iende kimataifa? Wewe ushauri wako unatamani nini kifanyike ama ungependa nini kifanyike kwa mtazamo wako?
mimi bwana, kabla hatujafika kimataifa, mimi nilikuwa natamani kwanza hapa hapa Tanzania irudi tena kama zamani, kuanzia yani kusiwe labda na series tu, hata hizi single movie na zenyewe. Na kikubwa ninachotazamia sasa hivi kuna station, nafikiri baadhi ya station kama mbili hivi zinadili sana na movie na series. Ila nilikuwa naomba kwa upande wa serikali, mfano ile TBC, tunaona kuna station nyingi ambazo zinakuwa zinaonyesha muziki. TBC wao kama serikali wanaweza kutusupport sisi. Kwanza wao wangeanza kuonyesha mfano, labda ingeanzishwa hata television ya taifa ambayo inadili na movie tu. Wao sasa ndo wangeanza kuonyesha mfano wa zile movie kama wanavyosema, jamani, kazi zinunuliwe kwa hivi na hivi, Yani kama waziri anatusikia hapa, naibu waziri ndugu Hamisi Mwinjuma, waanzishe ile TBC labda ya movie tu, ambayo hiyo sasa itakuwa inanunua movie kwa maslahi mazuri, wanaweza wakatusaidia
Hilo huo ndo mtazamo wako.
sana.
Na unahisi kwamba kipato ndo kinachangia sanaa kushuka tofauti na soko?
Soko ndo lenyewe ndo kipato hiko, kwa sababu soko si tunafanya soko linashuka kwa sababu kipato hamna. Yaani hata wale wasambazaji wameacha, kwa watu hawanunui kazi, na kazi nyingi zinakuwa hazinunuliwi kutokana na sasa hivi kumekuwa, ujue hizi teknolojia imekuwa, maendeleo yanakuja na mambo leo. Watu wananyonya, wengine anaweza kanunua master ile moja, lakini ndiye akaenda kwake napo akaduplicate CD zikasambaa mtaani feki. Kwa hiyo mtu anaona bwana kusambaza kitu gani? Kwa hiyo tukipata sehemu ambayo tunaweza tukajishikisha, ndo soko lenyewe linakuwa. Pale katika sinema zetu watu wanaangalia tofauti tofauti, ila wengine wanalalamika kutokana na ngawira. Ila tukipata sehemu ambayo sasa kipato kinakuwa kizuri, kazi zinaenda. Uwezo ukawa na mtaji wa 800,000 ukaandaa movie ikawa bora, haiwezekani.
Na unafikiria ni sababu gani ambayo inafanya comedy zinapendwa sana kuliko hata serious movie?
Comedy ninachohisi zinapendwa kwa sababu ya kitu kimoja. Ujue comedy sisi bwana binadamu tumejaliwa kuwa na mambo mengi vichwani mwetu. Ila mtu anapokaa, mtu anahitaji kufurahi, kuburudika. Kwa hiyo wengi sana wanapenda comedy kwa sababu kwanza maudhui yake yanabadilika badilika, zinafurahisha, zinaondoa stress. Lakini turudi kwa Bongo Movie, si kandi sana, lakini utakuta asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinachezwa ni mzunguko wa design moja, labda sana sana mapenzi, asilimia kubwa. Kwa hiyo utajua kabisa huyu mpenzi wake huyu ataachana, au huyu labda atatafutwa na baba yake, au ni vitu ambavyo vipo vile vile. Kwa hiyo mtu anaona kabisa hii story fulani. Ndio maana sisi wabongo tunaambiwa story, tunajua kabisa story inaanzia hapa inaishia hapa.
Madini ya uhakika.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na kwa muda wako. Una kitu gani cha kuambia watazamaji?
Mimi ninachowaambia watazamaji, yani wa sanaa ya movie Tanzania kwa ujumla, yani bila kubagua, sijui bongo movie, comedy, I say mtuunge mkono, mrudi tena kama zamani. Watu tunafanya kazi, mnatusema kazi zetu hazina ubora, ila nyinyi ndio mnaweza mkasababisha kazi ziwe bora. Mnunue kazi zetu, mwache kuziiba. Mfano tunaweka kazi kwenye YouTube, mtu ananyonya, mnaenda kuchukua kazi library kwenye mabasi, inakuwa sio nzuri sana. Vile vile labda sisi tuna akaunti yetu ya YouTube inaitwa White Films, tuna kazi zetu kule ambazo tunaziwekaga. Ukitaka kutuona zaidi fuatilia kule, subscribe, njoo kule utuone. Tupo wote sisi.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji wa Watema Madini TV, kama kawaida wakati wa boksi la Watema Madini, tuone leo ni kitu gani ataweza kubahatika kupata ama ni kitu gani ataweza kuondoka nacho kupitia boksi la Watema Madini.
Madini ya uhakika.
Bwana, narusha ama nirushe? Unachagua hii moja.
Hapo nachagua moko hapo.
Unachagua moja.
Sasa
Nirusha ama unarusha mwenyewe?
sikuchagua, haina haja ya kurusha.
Haya, basi nikuwekee tu uchague.
Mimi nachagua.
Haya, chagua.
Wenyewe wanakuambia bwana, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Ndio.
Oho.
Lakini unaamini tukiweka wawekezaji wengi wa movie tasnia yetu itakuwa kiukubwa zaidi?
Wa nini?
Tukileta, yani tukawaomba wawekezaji wa movie, yani wale wawekezaji wa movie, yani kama makampuni kama ilivyokuwa mwanzo, kuna kampuni hii inanunua movie, hii inanunua movie. Je, itasaidia soko kukua sana?
Hiyo itasaidia sana sana.
Twende kwenye ulichokiokota.
Ai, wanasema dunia ina mabara mangapi?
Haya, tuambie, tunasikia kuna bara la Afrika ambalo mimi nimetaja.
Kuna Asia, yani ndo Asia hiyo.
Ehe. Eh.
Kuna Amerika ya Kusini, Kaskazini.
Ehe.
Alafu kuna bara la Ulaya.
Eh.
Alafu kuna lile lingine limejitenga kule pembeni, lile linaitwa nini? Bara Austria.
Eh.
Lile lingine limejitenga pembeni linaitwaje lile Austria?
Na ni bara, alafu sasa kuna lile lenye barafu tupu lile.
Sasa kwa hiyo jumla yako mangapi?
Sababu nilikuwa nahitaji tu sijahesabu. Wewe kwani usinisaidie kuhesabu wakati naanza kutaja?
Wewe ndo utaje.
Sababu wana umri waenda.
Ehe.
Kuna bara la Afrika.
La kwanza.
Ehe, alafu lile Asia au Asia.
Ehe, la pili.
Alafu kuna North America.
Ehe, la tatu.
Alafu South America.
Ndio, twende.
Alafu kuna Europe.
Twende.
Alafu kuna ile lenye barafu unataja Antarctica sijui. Sasa au bwana umri.
Awana makofi kwake wanamepata.
Alafu kuna lingine. So makucha tunapiga.
Ni kweli dunia ina mabara 6 kama sikosei, na kama nitakosea basi mtanirekebisha kwenye comment hapo chini na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Endelea kusubscribe na kula nini? Kulike.
Ah, najua kula kona.
Kulike ili mambo yaende vizuri. Watema Madini TV, sina la ziada. Bye bye, Arsenal.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.